Mchungaji, habari za saizi bwana?
Salama kijana, unaendeleaje?
Ah, mimi naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Ndiyo kijana.
Mchungaji, nilikuwa na shida sana.
Kijana, una shida gani kijana wangu? Maana umefika kwa mtumishi. Sema shida yako kijana wangu.
Mchungaji bwana, maisha yananichanganya sana mchungaji wangu.
Yanakuchanganya tena maisha.
Maisha yananichanganya sana.
Oh my God. Kijana wangu, Yeremia inasema, niiteni na mimi nitaitika, nitawaonyesha mambo msiyojua. Sema shida yako kijana.
Mtumishi bwana, maisha yamesumbua sana.
Ndio.
Mahusiano yamesumbua sana. Nashindwa hata namna ya kukuelezea.
Sema tu kijana wangu, kwa Mungu yote yanawezekana. Usiogope kijana, sema tu.
Ah, bwana mtumishi. Bwana mtumishi, jambo langu limekuwa zito sana. Yaani limekuwa zito mno. Mapenzi yananichanganya. Rose yule jirani yangu pale ananichanganya. Nimempenda, ameniambia tunapendana, mwisho wa siku wenye hela wamemchukua.
Oh, haleluya. Kijana,
Ndio mtumishi.
lakini kuna maandiko yanasema mke mwema hutoka kwa Bwana. Na ukikuta mke anakukataa, unamfuata yule anakukataa, unamfuata huyu anakukataa. Ujue kijana wangu, nikuambie kitu.
Ndio.
Yaani ni ngumu kupata ambaye anakupenda, lakini cha kukusaidia tu ni kwamba kijana, unatakiwa uende kanisani, kwa sababu utakapokuwa unafika kanisani na kuwa uabudu Mungu sana, maana bado hujapata wa kukupendeza, yani hujapata yule ambao ni ubavu wako ule ambao umekata ule wa Adamu, yani hujapata.
Unajua nini mchungaji?
Ndio.
Maisha yamenipiga sana, yani sielewi hata nifanye nini. Ndio maana nilipoonana na wewe nikaona hata niombe ushauri.
Sasa kijana wangu, cha kukusaidia wewe ili matatizo yako yote yaishi, kinachohitajika unatakiwa uje kanisani tuweze kuomba wote kwa pamoja. Endapo ule mke mwema hutoka kwa nani? Hutoka kwa Bwana. Sasa utakapokuja kanisani, tutakapokuwa tuko pale tunaendelea kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, kijana, matatizo yako yatakwisha, utapata mke mzuri.
Mchungaji, ina maana kwa kanisani mademu wako kibao?
Oh my God. Kijana wangu, sio hivyo. Unachotakiwa wewe ni kuja kanisani ili tuweze kufanya ibada wote kwa pamoja. Ni Mungu ashughulike na matatizo yako, sio kuja tu kwamba unakuja pale unapata mke haraka haraka. Kijana, ndio nakiwa tuje tufanye maombi. Haleluya.
Amen. Sasa na kwenye swala la uchumi tunafanyaje hapo? Maana washaanza kunifungua fungua kichwa hapo.
Sasa ngoja nikuambie, napo kwenye swala la uchumi, endapo utakaa ukiwa sasa tuko pale kwenye maombi, ukihitaji utajiri utapata, vyovyote utakavyotaka pale unapata, endapo ukisimama na kumtumikia Mungu, kumsifu Mungu vizuri kabisa kwa amani, unampata mke, unapata mali, kila kitu unachokitaka kufanya unapata.
Amen.
Utafanikiwa kabisa kijana wangu.
Sawa sawa. Sasa mimi nishafurahi kusikia hivyo mchungaji. Nashukuru sana kwa kunitia moyo.
Amina.
Sasa nataka nijue ratiba ya ibada.
Sasa kijana wangu, Jumatano tuna ibada ya kupokea wageni na maombi.
Ndio.
Jumapili ndio ibada kubwa sasa, ambao hiyo ni ya kuvunja chungu, hiyo ni ya kuvunja mapepo, sijui nini, mauchawi yote. Hapo ndio ibada kubwa sasa kabisa kwa mchungaji Kapensi. Hapo unapona. Karibu.
Ah, sawa mchungaji, nimekuelewa.
Asante kijana wangu. Hasa kijana wangu, unatumia simu gani?
Ndio. Mchungaji, mimi natumia smartphone.
Safi kijana wangu. Sasa hebu naomba nione hiyo simu.
Mchungaji, hiyo michezo tushaichezaga zamani sana.
Simu yangu ya nini sasa?
Sasa kijana wangu, ninataka hiyo simu yako niiombee iweze kuingiza mamilioni ya pesa. Haleluya. Ukinipa simu yako naiombea, unabarikiwa kabisa. Haleluya.
Mchungaji, hiyo misha naijuaga toka zamani hiyo. Nilikuwa nakupima pima tu hapo.
Kumbe kijana unaijua tena?
Ah, hiyo ibada yako kaingiza wapumbavu wenzako.
Shubutu.
Kaingiza wapumbavu wenzako hiyo ibada yako.
Subutu. Ungeingia. Ngekula kwako.
Hizo ibada zako kaingize hao wajinga wenzako wewe.
Sawa. Ngekula kwako. Kijana, ungeingia wewe. Ingekula kwako.
Wanaingiaga maboya, sio mtu kama mimi. Hebu jichore mbele huko.